Naitwa Augusta Kayombo kutoka Taasisi ya Elimu Tanzania. Tupo katika maonyesho ya 48 ya biashara ya kimataifa ambapo katika banda letu tunatoa elimu kuhusu maboresho yaliyofanyika kwenye mitaala ya elimu ya mwaka 2023. Katika muundo wa maboresho yaliyofanyika katika mitaala, elimu ya awali itakuwa ni ya mwaka mmoja na mwanafunzi ataanza elimu ya awali akiwa na umri wa miaka 5. Mwanafunzi wa elimu ya msingi ataanza elimu ya msingi akiwa na umri wa miaka 6 na elimu ya msingi itatolewa kwa muda wa miaka 6. Kwa hiyo hili ni badiliko kubwa kutoka kwenye elimu ya msingi iliyokuwa ya miaka 7 hadi elimu ya msingi ya miaka 6. Alafu elimu ya lazima itakuwa ni ya miaka 10, tofauti na mtaala uliopita ambapo elimu ya lazima ilikuwa ni ya miaka 7. Mwanafunzi akiingia darasa la kwanza hatatoka mpaka atakapohitimu kidato cha 4. Katika elimu ya sekondari hatua ya chini imegawanyika katika mikondo miwili. Kuna mkondo wa elimu ya amali na kuna mkondo wa elimu ya jumla. Mwanafunzi wa mkondo wa elimu ya amali atasoma masomo yanayotolewa na mtaala wa Taasisi ya Elimu Tanzania. Pia atasoma masomo yanayotolewa na mtaala wa VETA. Mwanafunzi huyu atatainiwa na Baraza la Mitihani la Tanzania na pia atatainiwa na Baraza la Ufundi la Tanzania NACTVET. Kwa hiyo mwanafunzi wa mkondo wa amali atakuwa na vyeti viwili. Atakuwa na cheti cha ufundi ambacho kitatolewa na NACTVET na atakuwa na cheti cha mtaala ambao umeandaliwa na Taasisi ya Elimu Tanzania ambacho kitatolewa na NECTA. Katika mkondo wa jumla mwanafunzi huyu atasoma masomo 6 ya msingi, pia kutakuwa na michepuo 11 ambapo atachagua mchepuo mmoja. Pia kutakuwa na masomo chaguzi ambapo mwanafunzi huyu atachagua kulingana na uhitaji wa mchepuo aliochagua. Mwanafunzi huyu atasoma kwa muda wa miaka 4 na atatainiwa na Baraza la Mitihani la Tanzania. Mwanafunzi wa mkondo wa amali akimaliza kidato cha 4 anaweza kwenda kwenye ulimwengu wa kazi au anaweza kuendelea na amali sanifu ambayo ni ataisoma kwa muda wa miaka 3. Lakini mwanafunzi huyu akimaliza kidato cha 4, kwa kuwa mfumo wetu, muundo wetu wa elimu ni nyumbufu, mwanafunzi huyu anaweza kuendelea kwenda kwenye mkondo wa jumla ambapo atasoma michepuo kulingana na fani alizosomea katika mkondo wa elimu ya amali hatua ya chini. Pia mwanafunzi aliyekuwa kwenye mkondo wa jumla akimaliza kidato cha 4 anaweza kwenda kusoma elimu ya amali sanifu, kwa kuwa kuna huku alikosoma kuna masomo ambayo yanaweza kumwezesha kwenda kusoma kule katika elimu ya amali sanifu. Kwa hiyo akimaliza kidato cha 5 mwanafunzi aliyekuwa katika mkondo wa jumla anaendelea na elimu ya juu ambapo atakuwa akitainiwa na TCU. Wakati huyu mwanafunzi wa mkondo wa amali akimaliza elimu ya amali sanifu ambayo ni elimu ya miaka 3 atakwenda kusoma elimu ya amali ya juu ambapo atatainiwa au atakuwa yuko chini ya NACTVET. Kwa hiyo mfumo wetu kama nilivyosema ni mfumo nyumbufu, ni muundo nyumbufu wa elimu ambao unamfanya mwanafunzi aweze kusoma upande wa amali, pia anaweza kwenda kusoma upande wa elimu ya jumla. Hapa kuna michepuo hiyo niliyoielezea 11 na masomo chaguzi pamoja na yale masomo ya msingi ambayo mwanafunzi atakayekuwa kwenye mkondo wa elimu ya jumla sekondari hatua ya chini atasoma. Kwa mfano, mwanafunzi atakayesoma mchepuo wa kilimo atasoma kilimo, atasoma kemia, atasoma biolojia, kuongeza na yale masomo 6 ya msingi ambayo ni hisabati, Kiingereza, jiografia, Kiswahili, elimu ya biashara na historia ya Tanzania na maadili. Kwa hiyo katika maboresho tuliyoyafanya, tumefanya maboresho makubwa kama ifuatavyo. Elimu ya msingi itatolewa kwa muda wa miaka 6. Elimu ya lazima itakuwa ni ya miaka 10. Tumeanzisha somo la historia ya Tanzania na maadili ambalo ni somo la lazima na litasomwa kwa lugha ya Kiswahili. Pia somo la Kiingereza litafundishwa kwa wanafunzi somo la Kiingereza litafundishwa kuanzia darasa la kwanza kwa wale wanafunzi wanaotumia lugha ya Kiswahili kama lugha yao ya kufundishia, na Kiswahili itafundishwa kwa wanafunzi kuanzia darasa la kwanza kwa wale wanafunzi wanaotumia Kiingereza kama lugha yao ya kufundishia. Haya ni maboresho makubwa ambayo tumeyafanya katika mtaala wa mwaka 2023. Tunatoa wito kwa wazazi na wadau mbalimbali wa elimu kupata elimu juu ya maboresho haya yaliyofanyika katika mitaala. Maboresho haya kama nilivyosema, tumefanya maboresho makubwa, na ukiangalia katika mkondo wa amali ni vyema wadau wakafahamu kwamba sasa hivi tuko kwenye karne ya sayansi na teknolojia, ambapo wanafunzi wetu wanatakiwa watende zaidi ili wapate elimu katika mkondo huu wa amali, wakitoka hapo waweze kujiajiri au kuajirika. Lakini sio hivyo tu, hata katika mkondo wa elimu ya jumla mabadiliko yaliyofanyika yanamfanya mwanafunzi akihitimu kidato cha 4 au kidato cha 6 au elimu ya chuo kikuu aweze kujiajiri au kuajiriwa. Kwa hiyo wito wetu ni kwamba wazazi, wadau mbalimbali wa elimu wafuatilie na kufahamu kwa kina maboresho yaliyofanyika katika mitaala ya elimu ya mwaka 2023.